Mheshimiwa sana Baba Paroko, parokia yetu hii ya Kanisa Kuu, Mheshimiwa Baba Paroko msaidizi, Mheshimiwa watawa wote ambao tupo humu ndani, makatekista wote, watumishi wa altare, halmashauri ya walei ambao wote tumejumuika pamoja hapa, wanakwaya na vyama vingine vyote vya kitume, tambua kila mmoja ambaye yuko hapa na waamini kwa ujumla. Kristo tumaini letu. Lakini kwa mwaka huu wa jubilei tunaalikwa kwenda na salamu hii hapa. Nasema jubilei 2025 tunaitikia mpo vizuri. Mahujaji katika jubilei ya 2025, mahujaji katika matumaini. Basi usikose matumaini na wala usikose kuhiji, naweza kufanikiwa. Nipende kwa namna ya pekee kutoa shukrani zangu za pekee sana, kwanza kupokea huu mwaliko na kufanya hivi. Nimeshafanya mambo mengi, tumeshirikiana, tumekutana mara nyingi kwenye misa hapa ndani na nje ya hapa. Ingetosha tu kusema hiyo inatosha, lakini mmeona kwa uongozi wa mapadri pamoja na viongozi wa halmashauri ya walei na ninyi nyote muone tuwe na siku maalum kama hii ya kuniambia karibu. Mimi kwangu naona mmenipa heshima kubwa tena kubwa sana. Asanteni sana kwa hilo tendo jema na la pekee mlilolitenda kwangu. Ninawashukuru sana ninyi nyote kwa zawadi zenu, lakini pia kwa sala zenu tangu wakati wa uteuzi wangu, wakati wa maandalizi, mmejitoa wengi kwa hali na mali ili kufanikisha haya yote, na mpaka sasa mnaendelea kujitoa katika kufanikisha juu ya utume wangu. Asanteni sana, na kwa hakika nitazidi kuwa pamoja nanyi kusali, kuwaombea, na ninyi niwaombe pia msiniache katika sala zenu. Asante sana. Baada ya kushukuru hayo na nikitambua muda umekwenda, niwapongezeni sana kwa jitihada nzuri na kubwa mnazozifanya, kwanza za kuboresha mazingira. Mazingira yetu yamekuwa mazuri, yanapendeza, watu wanafurahia hata kupita huko. Idadi ya watu wanaokuja na kukaa chini ya miti hapo imeongezeka, imekuwa kubwa kwa sababu hali ya hewa nzuri, lakini mazingira yanavutia. Kwa hiyo hongereni sana. Najua wazi kuwa hili baba paroko na mapadri wote wanashirikiana, lakini mchango wenu ni mkubwa, kwa sababu ni sadaka zenu, michango yenu ndiyo ambayo inasababisha kuwa haya mambo yawe hivi yalivyo. Mazingira sasa yanatia matumaini, kama vile tupo katika hii hija, matumaini tunayapata pia hata katika mazingira ya kanisa letu. Tunapofanya hivyo, tuendelee kuyaboresha mazingira yetu ya kiroho pia, ili kote kufanane. Sasa mtu upende kutulia ndani ya roho yako, upende kutulia ndani ya familia yako, upende kutulia ndani ya jumuiya yako, kwa sababu hayo yote yatakufanya kweli uitikie wito huo wa Mungu anaokutaka wewe kuwa mtakatifu. Kwa hiyo kwa nje tunaendelea kufanya vizuri zaidi, na imani na ndani pia tulio wengi tunafanya vizuri, lakini tuendelee kufanya vizuri zaidi, hasa katika huu mwaka wa Jubilei. Na niwapongeze pia kwa kupata ushindi wa tatu katika hiyo shukrani ya jana iliyofanyika, lakini inayotokana na fungu la 10.
Mmejitahidi. Mlipofika mwaka jana sipo mlipokuwepo mwaka juzi, na sipo mlipokuwepo miaka kadhaa ya nyuma. Kwa hiyo ni vizuri kujipongeza. Baba Paroko ametuambia lengo letu sio kufanya mashindano, lakini mimi niseme hivi kuwa tukishindana katika mema ni nzuri zaidi kuliko kupeleka mashindano sehemu nyingine ambayo haifai. Kwa hiyo tukishindana katika mema ni vizuri sana, na hili jambo ni jema. Kwa nini tusishindane? Nimetembelea kanda chache na hamu ya moyo wangu kuwa katika mwaka huu wa huu mwaka mtakatifu nizimalize kanda zote za parokia hii, alafu niende sehemu nyingine. Lakini huko nilikotembelea nitoe kabisa yangu niliyoyaona kutoka moyoni. Zipo kanda ambazo zinajitahidi sana sana na zinajitahidi kweli katika maana halisi. Wanafika kuwa mpaka kwenye jumuiya zao wana jumuiya za watoto na wanazifuatilia na wanafanya mambo mazuri na makubwa. Nawashukuru na kuwapongeza sana hawa, na wanafanya vizuri pia hata katika hii michango na mambo mbalimbali. Lakini zipo jumuiya pia, mniwie radhi kama nitawagusa, kuwa bado ziko nyuma. Kama baba alivyosema, bado kuna ulegevu legevu fulani, ni ukweli huo upo. Sasa nikawa najiuliza, au ni kuhamasisha au vipi? Kwa sababu mimi sielewi kuwa jumuiya nzima fungu la 10 mwaka mzima ninapeleka shilingi 200,000. Yenyewe mnaelewa hii? Yaani tukichukua thamani kabisa ya fungu la 10 kwa jumuiya, hiyo 200,000 haimtoshi hata mmoja kupeleka. Yaani hata mtu mmoja kupeleka kwa Mungu kuwa sisi tunakushukuru fungu lako la 10 hili hapa kwa mwaka mzima kwa anayotutendea na nini. Kwa niombe, kwa kusema hivi, niombe zile jumuiya ambazo bado zinajivuta zikimbie, kuwa tayari tunaachwa mbali, zikimbie. Na tunapokimbia katika mambo haya ya kiroho na kiimani, yanatusaidia pia hata kukimbia katika mambo ya kimwili. Asanteni sana kwa haya yote, ninawashukuru sana sana. Mungu azidi kuwabariki na niendelee kuwaahidi kuwa tutakutana katika utume. Asanteni sana.